Lioness, Simba jike.
Nikamtia mtu kwenye 18 akasema nimekuja ndani.
Huyu ni Simba jike.
Dogo kaleta dharau mwanangu.
Sister T kwenye mitaa.
Konso! Konso! We Konso! Konsolata! Wewe naye unaita muda wote umekaa huko ndani. Njoo kwanza.
Wewe naye vipi? Mbona wangu unaitana makelele vipi?
Vipi hapa? Sister T alikuja?
Kama nilimuona.
Ndio shapigwa tena. Si unaona nimetoka kuoga hivi? Yaani hapa ndo mguu ulikuwa unaelekea huko kwenye kikoba. Na pale kitandani mimi niliweka hela yangu ndo kwenda nayo kwenye kikoba. Lakini cha ajabu sasa nimeingia ndani siioni hela yangu. Atakuwa kachukua nani kama sio yeye?
Wewe tabia zake usijui. Kwa nini uliacha mlango wazi?
Yaani mwenzio sielewi hata nilikutwa na kitu gani. Yaani nikasema tu niweke pale naenda tu kuoga haraka haraka narudi, lakini cha ajabu sasa hata sijui hata nimesababishwa na nini mwenzio. Kwanza hata sijui kama huyu Sister T anataka nini kwenye maisha yangu.
Kwa hiyo shoga yangu tunafanyaje? Manake alizia sasa hivi nje ndani ndani nje. Nikusaidie vipi? Manake ningekuwa hata na kishilingi 5,000 ningekupa, ningesema huko unapoenda ukajazie jazie.
Yaani unavyoniambia hivyo sasa ndo unazidi kunichanganya. Kwa sababu kule kwenye kikoba mimi nimekopa. Na hiyo kwenye hiyo hela hiyo sasa kuna hela nyingine ilibidi nilipe, alafu nyingine ndo nijazilizie pale. Sasa ndo mimi sijui nafanyeje. Yaani kwanza huyu Sister T hata sijui anataka nini kwenye maisha yangu. Basi sasa sikia, subiri tu mimi nende nikavae afu tujue tunafanyeje.
The Lioness, The Lioness, The
Familia mtaani sio na nini tunaharibu dakika za mwisho ikawa dharau mwanangu. Babonge ya tambo mwanangu.
Sasa anaongea kitu gani mwanetu?
Lioness,
Mbona kafeli pakubwa sana?
Wasikia, dili ukishafeli mwanangu alihitaji kusimuliwe.
The Lioness,
Ah.
Tunatogea harusi, unajua penyewe pale tuna harusi mpaka muda huu.
Simba jike.
Sema nini
Huyu ni
Unaelewa?
Sister T?
Simba jike.
Haipingwi.
Haipingwi vipi mwanangu? Fanya maajabu kitaka sisi ndo wakurungwa mtaa
Sister T kwenye
Haina shida,
wote
mitaa.
haina shida.
tunakinukisha ile ile, hakuna kumwandafia chura wala nani mwanangu.
Sema di.
Sasa unafeli nini?
Ndiye.
Eh.
Lioness,
Kuna mshamba mmoja hivi.
Nani wewe mwanangu tumuelekezee huko huko?
Sikilize sasa, nisikilize, ila ni doni. Kaniambiaje?
The Lioness, Simba jike.
Sasa tukuta pale kavuta bangi. Sio anaelewa, kuna muoni wangu asemaje? Kuna sister moja hivi ambao ndio wewe kiongozi wetu sasa.
Huyu ni Simba jike.
Sasa mimi namuelewa, natamani nimbadilishe aingie kwenye mfumo wangu.
Sister T kwenye mitaa.
Eh.
Nikasema huyu pala angejua anaingia kwenye 18 gani?
Sikia, sikia mwana, sikia mwana, sio sikia ni wa vile kitu ndio umechonga. Yaani wewe unamuingiza kwenye 10 tunamfokoa kila kitu.
Ndio tunatamani aje hapa.
Inakaaje?
Eh. Akijaa kwenye 18 zetu. Sister T.
Oa mwanangu mchongo wao vipi?
Oa, oa.
Tuelewe kwanza, twende tukajadili mbele hapa kitambo sio tukatujua.
Twezetu, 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 michongo.
The Lioness, Simba jike. Huyu ni Simba jike. Sister T kwenye mitaa. The Lioness, Simba jike. Huyu ni Simba jike. Sister T.
Na nyumba yetu kama hivyo unavyoona ina wapangaji wengi, lakini kwa muda kama huu wapangaji wote wako kwenye mambo yao. Kuwafahamu labda kwa saizi ni kazi, labda jinsi ambavyo utakapofika mtajuana vizuri. Kwa karibu sana. Na mazingira kama hivyo mazuri, nje umeona anapendeza. Karibu.
Asante. Nyumba nimeiona, inanipendeza kwa kweli, yani mazingira yake yapo vizuri, papo kimya, hakuna kelele kelele. Na mimi ndio nyumba ambayo napendaga mazingira haya. Na kuhusu umeme vipi?
Na kuhusu swala la umeme huwa tunachangia, yaani wapangaji wanakaa wanafanyaje, wanachangia. Umeme ukiisha, kila mpangaji anatoa 2,000 2,000, anapata hela kwa pamoja, wanaenda kununua umeme, wanaweka. Na ila kwa baadhi ya wapangaji wana baadhi ya vifaa vile vinavyotumia sana umeme. Sawa, wana friji, basi, sawa, wengine wanaita kwa ajili ya tunajua baridi fika msimu baridi kali, anapasha maji joto anakuoga.
Huyo sasa kiwango chake cha kuchangia kinakuwa tofauti na wale ambao wana vifaa vile vya kawaida. Unaweza kuona mwingine kwa kumkadiria 3,000, 4,000, lakini haiwezi ikazidi shilingi 5,000, chini ya 5,000.
Sawa, na choo, mazingira yake au usafi?
Kuhusu choo tunatumia wote kwa pamoja. Yaani wapangaji wote tunatumia kwa pamoja choo ni huko. Kuna choo na bafu. Choo chetu ni cha nje ndani ya karibu sana.
Sawa, mimi nimepapenda. Sasa kuhusu malipo nikutumie kwenye simu au nikatoe nikukabidhi?
Dada, hela unayo kwenye simu sasa mpaka ukatoe. Yaani kama tu mimi namba yangu ile ile. Wewe tuma tu kwenye namba yangu na shida kidogo. Usijali. Maana yote ni malipo. Unaweza ukalipa benki, unaweza ukalipa keshi, lakini pia simu sawa na akaunti ya benki. Tumie tu kwenye namba yangu ya simu.
Sawa, nitakutumia. Chumba chenyewe kiko wapi?
Chumba kile ambacho nimekuonyesha au kile hujakipenda.
Basi sawa, nitakuja kukiangalia kesho.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Karibu sana.
Aya, asante.
Haya, usijali.
Aya.
Ngoja basi nikutoe.
Aya.
Oh, mwanangu Machizo. Vipi?
Uchizi tu hapa kwenyewe bwana.
Utaila au vipi? Sema nini? Asha basi hapa mwanangu. Sema unajua.
Sema sisi hapa wenyewe imeshabaki moja tu.
Hiyo hiyo mwanangu, yeye na kiu kichizi, si unajua mwanangu. Eh, washa hapa kichizi.
Basi.
Uliingia kitaa kule leo?
Leo na rosto kinoma, sijaingia kitao la nini hapo kwenyewe bwana.
Maana naona umepoa kichizi.
Na mwingine unaweza kuamka kuna maisha fulani hivi ambao yaani unapitia unakuwa kama biashara inakuwa kama hali ngumu hivi.
Mm.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Mama. Dada vipi? Oa nini sasa? Achia mko mbali. Piga magoti chini, weka piga magoti chini. Oa. Analeta wake au vipi? Ah, lete simu. Lete simu. Oa mwanetu, tunapita hapo kwenye au vipi? Nyakua tua oa we. Vipi? Oa mwanetu hapa. Mzigo huu hapa tayari tunafanyaje? Sio maisha. Uko kavu.
Kawaida ndio
Ah, mwanangu mizigo ya kwenda huko. Tunachoma.